Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekutana tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua na kupeana faida mbalimbali inayohusu dini yetu hii ya Kiislamu pamoja na mada na maudhui mbalimbali insha Allah. Kwa cha msingi ni vyema tukaenda sambamba na mimi ukasikiliza darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ukaweza kuondoka na faida kubwa ambayo leo tunakwenda kuizungumza katika siku hii ya leo. Leo tunakwenda kuangalia mambo takriban sita. Mambo sita haya yakiwemo katika nyumba yako, wallahi sheitani nyumba hiyo ataipenda sana. Ataipenda sana. Au tuseme epusha au jiepushe na mambo haya sita katika nyumba yako, kwani sheitani atayapenda sana nyumba hiyo na atatawala katika nyumba hiyo. Kwa hiyo ni vyema ukaisikiliza darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ukaweza kunufaika na kufaidika na yale ambayo kwamba leo tutakwenda kuyazungumza biidhnillahi taala, ili uchukue tahadhari uweze kujiepusha na kiumbe huyu ambaye kwamba anaitwa ash-shaytani rajim. Ndugu zangu katika imani, nyinyi ambao mnafuatilia darasa zetu hizi, vipindi vyetu hivi, kuna faida kubwa sana mnakwenda kuipata katika chaneli hii. Kitendo cha wewe kusubscribe katika chaneli yetu hii, hautapata hasara na wala hautajutia kupoteza muda wako, kwani kuna vitu vingi, faida nyingi zinapatikana kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Leo tumekuja na mambo sita haya. Tunasema jiepushe na mambo haya sita katika nyumba yako, kwani haya sita sheitani anayapenda sana au atatawala katika nyumba yako hiyo. Kwa hiyo tutaanza kuiangalia kuanzia namba 1, namba 2 mpaka namba 3 mpaka namba 4 mpaka namba 5 mpaka namba 6. Na huenda pengine katika haya wewe katika nyumba yako unayo unayafanya, lakini mwenyewe hujielewi kama haya mambo yana madhara. Basi inshallah utakwenda kupata faida hiyo leo. Tuanze na jambo la mwanzo kabisa katika hayo sita ambayo haya mja atakiwa ajiepushe nayo katika nyumba yake. Inasema arridai hamra. Arridai au aridai alhamra. Jambo la kwanza kabisa ni mtu kujiepusha na mashuka meupe au shuka nyeupe, shuka nyekundu katika nyumba yako. Aidha shuka nyekundu labda kutandika kwenye kitanda, aidha shuka nyekundu ukaifanya kama panzia katika nyumba yako, au kuvaa wewe mwenyewe mavazi mekundu, yani kuanzia juu mpaka chini. Ndugu yangu, kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema launu alhamra launu shaitan, kwamba rangi nyekundu ni rangi ya shaitani. Na ipo hadithi kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yuhibbu launul hamra, hakika shaitani huwa anapenda rangi nyekundu. Fa iyyakum, na Mtume anasema jihadharini, jihadharini na rangi hiyo nyekundu. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo mtu ajiepushe nalo katika nyumba yake, basi kuweka vitu vyekundu katika mashuka mekundu katika nyumba yako, mfano mapanzia mekundu katika nyumba yako, au ukatandika wewe kwenye kitanda chako shuka la rangi nyekundu. Rangi hizi sheitani anazipenda sana. Kwa hiyo ukiweka hiyo, ndugu yangu katika imani, basi nyumba yako watastarehe na kujisikia raha sana mashaitani katika nyumba yako. Kwa hiyo cha msingi chukua tahadhari na jiepushe na rangi hizo. Kama utaweka nyekundu, basi angalau iwe na mchanganyiko, nyekundu labda na rangi ya blue, nyekundu labda na nyeupe, nyekundu labda na nyeusi, nyekundu labda na njano, yani ichanganyike, isiwe nyekundu tupu kabisa ile ya damu kabisa. Hiyo inakuwa mtihani sana katika nyumba yako. Kwa hiyo yote mwenye kutumia rangi hizo, basi ni rangi za shaitani, na shaitani ataipenda sana nyumba ambayo ndani yake watu wake wanatumia rangi hiyo nyekundu biidhnillahi taala. Kwa hiyo hiyo Ni jambo la kwanza katika yale sita ambayo kwamba haya unatakiwa ujiepushe nayo katika nyumba yako, kwani ukiifanya haya basi sheitani ataipenda sana nyumba yako. Twende katika jambo la pili sasa. Jambo la pili, alghurfat almadhlim, alghurfat almadhlim au almadhlum. Jambo la pili, chumba chako kukiacha kiza, yani chumba kikaa kinakaa bila taa, chumba kikaa kinakaa hasa nyakati za usiku bila taa. Kikaa chumba kina giza, hakina nuru, hakina mwanga. Alfirashi almajhur, kadhalika vile vile katika nyumba kuwa na kitanda ambacho kwamba hakilaliwi na mtu. Ziko baadhi ya nyumba kuna kitanda kimewekwa, yani kitanda hiki huwa hakilaliwi na mtu, kimekaa tu kwa ajili ya wageni. Basi Mtume anasema kitanda hiki huwa analala shaitani. Kwa hiyo jiepushe sana na kuacha chumba chako, yani chumba kimekaa kina giza, hakina nuru, hakina mwanga, kimekaa tu. Alafu vile vile kuna kitanda ambacho huwa hakilaliwi na mtu, kimekaa tu peke yake bila kulaliwa na mtu, basi kitanda hiki analala shaitani. Kwa hiyo miongoni katika yale mambo sita ambayo leo tunakwenda kuyazungumza, basi jambo la kwanza kabisa ni kujiepusha na rangi nyekundu katika nyumba yako. Ile nyekundu kama damu kabisa, aidha katika shuka zako, aidha katika labda wewe mwenyewe una vazi hilo moja kwa moja ni lekundu kuanzia chini mpaka juu bila rangi zingine zozote, au shuka lako katika nyumba au pazia zako, jiepushe nalo. Lakini kingine vile vile ni chumba kukiacha, yani kikawa hakina mwanga, kikawa kina giza kile chumba. Chumba chenye giza kama hicho, basi mara nyingi huwa anakaa shaitani, au kuacha kitanda kikawa hakilaliwi na mtu, na hasa wale ambao wanatenga vitanda au vyumba kwa ajili ya wageni, alafu chumba ikawa kinatandikwa, kitanda kinatandikwa lakini halalii mtu yeyote, kimekaa tu, basi hicho mara nyingi huwa analala shaitani. Kwa tumehusiwa, kama umeweka chumba kwa ajili ya wageni na ndani yake kina kitanda, kile kitanda kinatakiwa kikunjwe kama wageni hawapo. Akifika mgeni basi unakikunjua, unakiweka, mgeni analalia. Akiondoka mgeni, kile kitanda kikunjue, kiweke pembeni, kwa sababu ukikiacha katika hali kama hiyo kimekaa tu vile vile, basi kitanda hicho mara nyingi huwa analala shaitani. Kwa hiyo haifai kuacha kitanda katika mazingira na hali kama hiyo. Hilo jambo la pili ambalo wewe unatakiwa ujiepushe nalo ili shaitani asije akakaribia katika nyumba yenu hiyo. Jambo la pili ni hilo katika yale sita ambayo leo tunakwenda kuyazungumza biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nina imani kwa uwezo wake Allah tutafikia mwisho. Tutafikia mwisho katika yale sita ambayo tunakwenda kuyazungumza inshallah. Samahani kidogo. Samahani kidogo. Samahani wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, kuna chombo kimepita hapa nyuma yangu kidogo. Jambo la tatu katika ile sita, alghina. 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 Kuweka sana manyimbo haya katika nyumba. Na hapa kabla sijafafanua, niwaombe ndugu zangu katika imani, tuna grupu letu tumeliandaa la dua, grupu la dua, lakini hili sasa la leo ni special kwa watu wanaokaa nje ya nchi. Watu wa nje ya nchi wao wanakosa fursa ya kupatiwa dua. Tumeunda grupu lao maalum. Hili ni kwa ajili ya watu wa nje tu, na dua yao inakuwa ni siku ya Ijumaa baada ya salatu al-isha kila Ijumaa. Grupu hili ni la dua tu. Anataka kujiunga na ikaa nje, basi atatuma namba yake katika namba yangu hiyo ya 0793 052 052, ataunganishwa na grupu la bure wala halina gharama, au katika namba yangu ya Tigo ya 0773 11 00 01, ataunganishwa katika dua hiyo na wala hakuna gharama yote ya malipo atakayelipa, bali kila Ijumaa atakuwa anapata dua biidhnillahi taala. Hizo ni namba zangu mbili, utatuma na message namba yako bado unganishe na grupu la dua utaangalia. Lakini hii ni kwa watu wa nje, wale watu wa Dar es Salaam wanafika wenyewe kituoni. Kwa jambo la tatu, alghina, kuweka sana manyimbo katika nyumba yako. Nyumba yako itapendwa sana na shaitani, ataitembelea sana shaitani na wataweka makazi katika nyumba yako. Kwa jambo la tatu la kujiepusha nalo katika nyumba yako, kuweka sana manyimbo katika nyumba yako. Jambo la nne, tarku al-aniyat makshufa, ni kuacha vyombo vikiwa viko wazi. Yani vyombo mmekula alafu mkaviacha viko wazi, au masufuria mmepikia mkayaacha kwa wazi, au mkaacha vyombo vya maji ya kunywa aidha maplastiki yako wazi. Mkifanya mtindo huu, basi shaitani anaweka makazi na shaitani anahamia na shaitani atakaa katika nyumba yenu. Hili ni jambo Muislamu jiepushe nalo, usilifanye katika nyumba yako. Ukilifanya hili, basi shaitani ataweka makazi katika nyumba yenu hiyo. Ndio maana Mtume akatuhusia zikifika nyakati za jioni, katuhusia kuzima taa katika nyumba, kufunga milango, tukahusiwa kuzima taa na tukahusiwa vile vile kadhalika vile vile kufunika vyombo vyetu, aidha vyombo vya chakula au vyombo vile vya kunywa maji. Tumehusiwa na Mtume na tukaambiwa na Mtume tufunike nyakati hizo, kwani sheitani akiingia mara nyingi huwa anakula katika vile vyombo, huwa anakunywa katika vile vyombo. Kwa hiyo nyumba yoyote yenye desturi ya kuacha wazi vyombo, aidha masufuria yako wazi ya kupikia, au mmekula mmemaliza vile vyombo hamjafunika mmeviacha tu, au vyombo vya maji vimeachwa, nyumba hiyo mara nyingi sheitani huwa anaweka makazi yake. Kwa hiyo tujiepushe na tujihadhari sana kuacha vyombo vyetu katika hali na mazingira kama hayo. Hilo ni jambo la nne katika yale sita ambayo kwamba leo tunakwenda kuyazungumza na tunakwenda kuyaeleza hapa biidhnillahi taala. Kwa hiyo cha msingi wewe ndugu yangu, yasikilize haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili na wewe uondoke na faida katika haya sita. Haya, jambo la tano katika hayo sita ni kudumu kukaa na janaba. Yaani mtu kafanya tendo la ndoa mke na mume, alafu wakawa wanakaa bila kuoga janaba. Watu wanaoishi na majanaba katika nyumba, kwanza malaika wanawakimbia. Wakiwakimbia malaika, na maana mashaitani watu wale wanawapenda na wanakaa nao sana. Kwa hiyo watu wote katika nyumba yenu, kama mnaishi mke na mume halafu hamna desturi ya kuoga janaba, basi nyumba yenu shaitani wanaipenda sana, nyumba yenu shaitani wanatawala sana. Jiepushe na hali kama hiyo inshallah. Ukimaliza tendo la ndoa, basi kaoge janaba ili kujiepusha na kiumbe ambaye anaitwa shaitani. Kwa jambo la tano katika ile sita ni kutokujilazimisha, jibidishe baada ya tendo la ndoa kaoge janaba. Kwa hiyo kikaa na janaba ni jambo la tano ambalo kwamba shaitani analipenda na atatawala na kustarehe sana katika nyumba yako. Ili kujiepusha na hayo, basi haya tuliotaja hapa usiyaendee na wala usiyafanye, ili kujiepusha na hayo ambayo kwamba tunayazungumza na kuyasema. Na bahati nzuri kwenye group letu la WhatsApp kule tumeelezea kwa urefu sana. Kwenye group letu la WhatsApp tumeelezea kwa urefu sana, yule mwenye kusikia atakuwa amesikia kwa urefu na ameelewa kwa urefu sana inshallah. Hilo jambo la ngapi? Jambo la tano katika yale sita ambayo leo tunakwenda kueleza biidhnillah taala, na hilo ni jambo la tano. Jambo la tano tunakwenda kumalizia jambo la sita, tunakwenda kumalizia jambo la sita inshallah. Na baada ya hapo tutatoa nafasi leo kwa mtu yoyote mwenye maswali, basi ataweka komenti yake hapo chini. Kama utakuwa kuna sehemu hujaelewa, basi utaacha komenti yako hapo chini, tutakwenda kuijibu biidhnillahi taala. Jambo la sita na la mwisho, adam dhikrillah ismillah taala ala taami wa sharabi, ni mtu akawa anaacha wakati wa kula kusema bismillahi, wakati wa kunywa kusema bismillahi. Mambo haya ukiyaacha, mkawa mnakula bila bismillahi, mkawa mnakunywa bila bismillahi, nyumba hii shaitani anatawala na anaipenda sana, kwa sababu ananenepa, anashiba, anakula. Kwa nyumba hii inakuwa inatawaliwa sana na kiumbe huyu ambaye anaitwa shaitani. Ili kujiepusha na hayo, basi inshallah Muislamu unapokula useme bismillahi, unapokunywa useme bismillahi, na unapofunga mlango wako useme bismillahi. Hivyo ndivyo alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo ndugu zangu katika imani, inshallah tumeelezana mambo haya sita ili kila mmoja aweze kuyachukua na aende akayafanyie kazi biidhnillahi taala, ili kujiepusha na uadui wa kiumbe huyu ambaye anaitwa ashaitani rajim. Inshallah wale ambao nimesema wanaishi nchi za nje, tuna grupu letu la WhatsApp la dua kwa ajili ya watu wa nje. Ukilitaka basi utatuma namba yako katika namba yangu ya Voda ni 0793 052 052 na Tigo ni 0773 11 0001. Ukituma namba yako hapo basi utaunganishwa mara moja, na nimesema grupu hili ni bure kabisa, halina malipo ya aina yoyote. Ni wewe tu kuituma namba yako na kuunganishwa kwenye grupu kama hilo biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, inshallah kwa leo tuishi hapa. Niwaombe wale ambao wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawaja subscribe wa subscribe ili waweze kupata faida kubwa katika mada na darasa ambazo kwamba mara nyingi tunazileta katika darasa letu hili. Kwa leo tunaishi hapa inshallah, wabillahi tawfiqi Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.